Mimi naitwa David Chacha Matthew. Mimi ni mwakilishi wa wodi katika County Assembly ya Migori kwa eneo linaitwa Bukira East ambalo linajumuisha mji wa Kehancha ama municipality ya Kehancha. Tumefika hapa leo viongozi wenzangu wa County Assembly ambapo tuko na Mheshimiwa Johnson Tibaya, Mheshimiwa Patrick Marwa, Mheshimiwa Nildad Bageni na vile vile tuko na chairman wa municipality ya Kehancha ambaye ni Mheshimiwa Bohoko na viongozi wengine mbalimbali.
Niko hapa Nilda Mageni Joseph.
Na tumefika hapa siku ya leo kutokana na kisa ambacho kilitokea hapa tarehe 7, siku ya Alhamisi, ambapo tulikuwa tumekutanika kutafuta suluhisho la masuala yaliyoibuka kutokana na mradi wa maji wa municipality ya Kehancha ambao umesimamiwa na Lake Victoria South Water Services Board chini ya ufadhili wa African Development Bank. Mradi huo ni mradi ambao sisi kama MCAs tumepigania kwa muda mrefu. Tumeanza kupigania maji, manake maji ni devolved function. Ni function ambayo iko kwa counties. So tumepigania maji hayo ya mji huu wa Kehancha kuanzia 2013 kupitia Kenya National Water Corporation, Lake Victoria South Water Services Board. Kuna lot of communication that has gone through until finally there was this funding by the ADP for the project to supply water to Kehancha. So what came up is that some MPs, we are told, particularly one from a neighboring constituency, which is not even in this sub-county, came and tried to interfere with what was going on, namely Honorable Kitayama. And we take a lot of exception from that happening, and we want to ask him not to interfere with that program. It's purely a county government program. Sisi ndio tutatenga pesa ambayo itachangia ile percentage ambayo inatolewa na county government na kuongezea na ile ya ADP. Na vile vile sisi ndio tutatafuta eneo la ardhi ambalo litatumika kwa kazi hiyo ya kutafuta maji, mahali matenki ya maji yatawekwa, ile ya kukusanya maji na ile ya kusambaza. Kwa hivyo tunaomba kwamba mradi huo usiingiliwe na wabunge ambao hawahusiki kamwe na masuala ya maji. Kuna masuala mengi ambayo yako katika national government. Tunawasihi wazingatie masuala hayo, lakini wasiingilie masuala ya maji katika county governments. Secondly, tumezungumza na kukubaliana kwamba mitigation measures zile ambazo zilikuwa zinatakikana, tunahakikisha kwamba tumesuluhisha yale masuala yote ambayo yalikuwa yanaibuka pamoja na uchimbuaji wa dhahabu. Tumehakikisha kwamba eneo ambalo tutaweka tenki hilo la maji, masuala yote ya mining hayatafanyika katika eneo hilo, katika that water catchment area. Tunahakikisha kwamba hilo halifanyiki kamwe. Na vile vile suala jingine ni la ardhi. Pia hilo tunahakikisha kwamba ardhi hiyo imekuwa secured within the shortest time possible. Na already there are offers which are very positive. So masuala hayo mawili ambayo yalikuwa sticky tumeshayasuluhisha. So tumefurahi kwamba tumefikia hapo, na ningependa kupatiana nafasi hii kwa wenzangu pia kusema jambo, na nitamuita chairman wa municipality ambaye atasema mawili matatu.
After before he speaks, what is the kind of interference? I'm told
He wanted to have the project diverted to Kuria East, which was actually not in the program, not in the design, and therefore we were shocked that at that late hour, the 11th hour, he tried to interfere with a program that has taken so long to plan and implement.
what is the cost of this project?
Pardon?
The cost of the project.
The project currently stands at 600 million, which is money from the ADP. But of course, there is a percentage from the county government, which is ready. The county government is ready to supply their part of the bargain.
Mimi ni coordinator wa Council of Elders Kuria. Niko hapa leo na tumekuwa mkutano na viongozi wetu. Mimi kama kiongozi ambaye nimesimamia Kuria nzima, ninasema leo kwamba nimesikitishwa sana Na maneno ambayo yalifanyika tarehe 7 mimi nikiwa nimekaa kuona mbunge wetu wa Kuria East ambayo ni Mheshimiwa Kitayama Marwa akileta watu na maroli na mabasi na anakuja kulipa watu kwa ajili ya kupiganisha watu wa jamii ya Mkuria. Mimi kama kiongozi wa Wakuria ninalaani hicho kitendo sana. Haya mambo ya maji ya municipality ya Kehancha, nadhani kwamba Wakuria wote wanajua kwamba Kuria iko na sub county 4 ambapo tuko na Mabera, Kuria West ambayo ni Kehancha na Kegonga na Ntimaru. Huu mradi umekuwa kwa municipality ya ambayo imechukua Kuria West. Ni jambo la kusikitisha kwamba hata leo hii huyo mbunge alikuja kuincite watu wakipigana ndani ya Kuria West. Ninasikitika kwamba walikuwa wakipigana viongozi wetu wakikuweko OCS, OCPD na wanapiga watu hadharani. Hao watu mpaka leo hii hawajachukuliwa hatua. Huyo mtu mwenye alikuwa amepewa pesa mwenye anaitwa Monati, ni jambo la kusikitisha mpaka leo hii amepiga watu mbele ya macho ya serikali, hajawahi kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Kitayama, kwa sababu yeye ni mbunge wa Kuria East, Kuria West na Mabera Sub County iko na mbunge wao ambao ni Mheshimiwa Mathias Robi. Asitoke kwenye eneo bunge lake kuja kuleta vita katika eneo bunge lingine. Ina maana Mheshimiwa Kitayama anataka kurudisha Wakuria katika ule uhasama ambao walikuwa wakipigana wao wenyewe kwa wenyewe. Tunalaani sana kitendo hicho na tunamwambia kwamba afanye kazi yake ambayo inamhusu kama mbunge. Sisi kama viongozi tunamheshimu pia, na yeye ajichukulie heshima yake kama kiongozi wetu. Asianze kuruka na kwenda kudandia miradi ambayo imesimamiwa na county, na yeye ni national government. Anakuja kudandia miradi ambayo imesimamiwa na county, anaanza kujiwekea kwamba ni yake. Wacha afanye kazi yake na sisi tumsupport kama mbunge wetu, lakini asilete uhasama ambao tuliusahau. Ninamwambia kwamba aache na akome kabisa, afanye kazi yake kama kiongozi, kwa sababu hata sisi ni viongozi tunamheshimu. Ili tumuunge mkono ni lazima afanye kazi kwa heshima.
Wetu ambao wamekuja pamoja kama municipality members of the Municipality Citizen Forum. Katika sheria zetu za municipality huwa tuko na wanakamati wa kitu inaitwa Citizen Forum. Hao ndio wanatu advise sisi kama municipality ni kitu gani cha kufanya. Wa MCA wote wetu katika municipality yetu wako ndani, wazee wa Elders Council wote wako ndani, na wazee opinion leaders wote, hata wa church leaders wako ndani. Kwa hivyo tumekutana hapa kuangazia mambo yaliyotokezea katika ule mkutano ulikuwa hapa. Mkutano ule ni sisi tulikuwa tumeualika kwa sababu tulikuwa na mkutano wa stakeholders wakati uliopita mwezi wa Novemba, tukawa tumepata matatizo yenye tunahitaji kusuluhisha ili tupate maji. Tatizo la kwanza ni la mining yenye inafanyika hapa, kwamba maji yetu yasikuwe machafu yenye tunataka kuwapa watu wetu. Ya pili ni ardhi, ni vipi tutapata ardhi ya kuweka site ya hayo maji na pale yenye tanki zitakuwa. Hayo ndio yalikuwa malengo ya mkutano huu. Lakini mimi kama mwenyekiti mwenye nilikuwa nimesimamia mkutano huu, nilisikitika kwamba mbunge wa Kuria East alileta goons, wale watu wanaitwa goons. Goons wanaitwaje katika Kiswahili? Wahuni. Wahuni. Alileta na malori wakaja wakaja hapa. Sasa badala ya kuzungumzia mambo yale tumekujia, ikawa sasa amekuja kufanya siasa, na mwishowe kilichotokea ni kwamba watu wake walianza kupiga wale waliohudhuria, wale wazee na vijana waliokuwa wamekuja kuhudhuria na kutoa maoni yao. Mimi kama mwenyekiti nasema ni makosa kabisa, ni makosa na asirudie tena. Mradi huu ni wa municipality chini ya uongozi wa county government, kwa sababu mambo ya maji yako devolved, mambo ya maji yameletwa chini ya county government. Sisi kama agents wa county government, sisi ndio tunasimamia mradi huu, na maeneo yenye huo mradi yanakava ni municipality yote ya Kehancha. Lakini kwa sababu municipality yetu ya Kehancha ni kubwa, kuna sehemu kadha wa kadha zenye hayo maji yataenda. Population, idadi ya watu yenye inatakikana kupewa maji ni watu 28,000. Mahali pa kuweka site ya maji hayo ni hapa Kurosaro. Mahali tenki zinatakikana zikuwe ni kule Tarang'anya kwenye mlima, ili maji yateremke kwenda kwa nyumba za watu kwa urahisi.
Lakini mbunge baada ya kusikia kwamba tunapata milioni 600 ya kuleta maji katika watu wa Kehancha, akakimbia kuleta siasa kuja kudai kwamba yeye ndio ameleta pesa hizo na mradi huo, ambao ni urongo. Ni urongo ama ni ukweli? Ni urongo mtupu. Waheshimiwa wetu hawa, wao ndio watapitisha pesa za kununua hata ardhi ya kuweka hiyo site. Wao ndio watatoa pesa hata ile 10% inayotakikana na African Development Bank kama amana ya mradi, wao ndio watatoa. Je, sasa unakuwa mradi wa national government wa kujivunia na mbunge kiaje? Tuna maji yamegatuliwa yako ndani ya county government, na sisi kama agents wa county government tunaitimiza mradi huo.
Maji yamegatuliwa.
Sasa tunaomba mheshimiwa tafadhali akae kando, asipiganishe watu wetu. Na nataka kusihi OCPD, na kusihi OCS, na kusihi DCC, walikuweko vijana wetu wakipigwa. Ni kwa nini wale watu waliotuharibia mkutano hawajashikwa? Bado wanatembea na ripoti ishapelekwa kwao, iliyobaki ni kushikwa, wapelekwe ndani na wafungiwe ndani na wapelekwe mahakamani. Kwa hivyo mkutano huu tumekuja tumekubaliana kwamba mambo yale tulikuwa tunasuluhisha ni vipi tutafanya kutatua tatizo la mining, ni vipi tutafanya mambo ya land. Hawa waheshimiwa wamekubali wataharakisha mambo ya kutoa pesa tupate ardhi ili mradi uanze vile unavyotakikana. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya mkutano wetu na maazimio ya makwani hayo. Kuna mzee hapa nataka aseme jambo, ni stakeholder
Okay. Majina yangu ni Gesamba Mwita. Kwa mining sector, mimi ni mmojawapo wale ni mwanzilishi ambayo tulianzisha hii mambo ya hayo madini yanayotajwa, tukaanza hiyo na tumekuwa tukiendelea vizuri. Sisi tumekubali wale tunafanya kazi ya mining, tunakubaliana kwamba mradi wa maji utafanywa na tutaheshimu pale pataonekana kwamba sisi tunastahili tukue kando, kuna space za kutosha, we are not worried, tuko pamoja kwa sababu maji hayo tunayahitaji hata sisi. Tunaunga mkono kwamba sisi watu wa mining tutaiunga pale tutakaposhauriwa kwamba tuweke zile sehemu zetu kando na hiyo mitambo ya maji, tunaunga mkono na tunakubaliana kwa dhati bila wasiwasi. Kwa hivyo tuna welcome huo mradi wa maji. Thank you.
Mheshimiwa Gitobe.
Mimi kwa majina naitwa Samson Gitubai Marwa, ni mshirika dao na mwananchi hapa. Huu mradi wa maji, unajua maji huwaga yanasambazwa kwa vitengo viwili. Kuna kuwaga na maji ambayo ni ya rural na kuna maji ambayo ni ya urban. Kehancha is an urban center ambayo AFDP wamekusudia na kunuia kuwapatia maji safi kwa ajili ya matumizi ya binadamu kupitia kwa juhudi pia zilizowekwa na viongozi wetu kina MCA Chacha Matthew kuanzia mwaka 2013. Huu ni mradi wa kusambaza maji ndani ya jiji la Kehancha. Tafadhali Mheshimiwa mbunge wa Kuria Mashariki, using'ang'ane kuugeuza kuwa mradi wa rural. Kwa hivyo tafadhali, sisi kama wananchi na washirikadau tunaomba kwamba uheshimu huu mradi, uheshimu wananchi, ili kwamba mradi utekelezwe kwa vile viwango ambavyo vilikuwa vimeshatekelezwa. Survey ilikuwa imefanywa na wataalamu, wakaangalia ni sehemu gani itakuwa chanzo cha maji yale, wakaangalia ni sehemu gani kulingana na miinuko yatakakowekwa hizo tenki yateremke kufikia wananchi. Acha kung'ang'ania, kwa sababu ulishatuambia pia uko na mradi mwingine wa bilioni 1.6 wa kutekeleza huko kwa eneo bunge lako. Waenda tekeleza ule, hatujakukataza, lakini hapa usiingilia wananchi. Asante.
Thank you.
Ningalipenda kusema hili bayana bayana ya kwamba kuna pia changamoto ambazo zinaibuka. Siku ya mkutano inasemekana ya kwamba mbunge wa Kuria Mashariki alisema kwamba hata wakati ya maji yatakapokuwa yanagawa, watu wa Kehancha wengine hawatakuwepo. Yeye ndugu yake ako pale katika hilo, ni mmoja wa madirekta na ndugu yake ni mtumishi wa umma. Kwa hivyo kama ni chanzo kitakachokuwa ya kutaka kunyang'anya maji ya Kehancha, sisi kama viongozi na wadau wa municipality wa Kehancha tunasema maji ya Kehancha yarudi yawe ya Kehancha, na ukweli na uwazi utekelezwe katika ile boti ya Lake Victoria South ambao pia ni wadau wa mradi huu. Lakini mtu kutumia kwamba eti ako na ndugu zake na watu wake pale na ndio wataamua, hiyo hatutaki corruption katika mradi. Asante.